Hakujua nini cho Lupingu, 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 Lupingu. Hakujua nini cho Lupingu, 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 Lupingu.
Wananinyoa, wananinyoa, wananinyoa na nywele zipo. Wewe. Aha. Kumbe ulitaka kuninyoa mimi kitambo sana. Yaani tokea bado unazaliwa mimi nilikuwa nishazaliwa. Yaani unataka kuninyoa mimi nishaoteshwa ndoto unataka kuninyoa. Huwezi kuninyoa. Yaani mimi babu alishindwa tu kunirithisha uchawi. Yaani mimi kupotea tu ndo nimeshindwa, ila vitu vyote ninavyo. Yaani wewe mimi nitakuja nikuzingue nikuchape makofi. Acha tu au nikufuate, nikuokotee mawe. Kudadeki. Blaza. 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 Blaza, naongea na wewe blaza. Umenuna? Blaza. Mi ni nani, mradi nywele zangu zipo hujaninyoa. Ni swala ya ujana tu, ni kuelewana. Wote vijana tu nani tusameane tu. Kama nimekukosea. Blaza umenuna? Samani. Blaza, sisi wote ni vijana. Tusameane tu. Au niache shop. Umegongwa mwenyewe we mtoto, umetumwe. Hebu nenda nyumbani, toka. Toka, nenda nyumbani. Vitoto vingine sijui vikoje, kaone. Umeenda kweli. Blaza, blaza, nani? Blaza.
Cha kuokota si cha kuiba, ila kina madhara yake. Hakuwaza wala kufikiri, alichopata kina madhara. Hakujua nini cho Lupingu, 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 Lupingu. Hakujua nini cho Lupingu, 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 Lupingu.
Ah, jamani, mimi naomba niwaache.
Halafu we dada, unajua tangu nimekufahamu umekuwa una vitu ambavyo vinanichanganya sana, nashindwa kuelewa. Yaani wewe sikuelewi, pamoja na huyu jamaa ambaye nimekukuta naye siwaelewi wote. Unajua nafanya hivyo, yani nasema hivyo kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna ndoto mimi nimeiota, na ile ndoto ni ndoto hatari ambayo inanidhihirishia kwamba nifahamu wewe na ndugu yako wote ni wachawi.
Kwa hiyo mimi mchawi, si ndio? Mimi na ndugu yangu wote wachawi. Wewe huna lolote, nishakujulia wewe. Kwa hiyo umeona umeshindwa kunipa mimi vitu vyangu vyote vile ulivyoniahidi, tena ni vitu vidogo vidogo tu. Mmoja nagia kwamba mimi mchawi. Ndio kwanza leo funga ya nne. Tukifika kwenye Idi nikakwambia nataka abaya. Si ndio utaniambia umeniota mimi zombi la mazombi na kutisha? Ah. Sio wewe. Eh? Kwa hiyo mimi mchawi baba. Mimi mchawi. Sasa nisikilize kwa makini. Nimeanza kufunga. Ulivyonikasirisha hivi sitaki kuonana na wewe, sitaki.
Na simu yako. Ukija na zawadi kwangu nyumbani kwetu ndio nitakupokea. Tofauti na hapo, endelea kuona hivyo mimi mchawi. Halafu wewe nini?
Nisikilize nikwambie Shu. Ile ni ndoto tu, lakini mimi sijasema vile kwa nia mbaya dada. Unajua fika mimi nakupenda kiasi gani?
Umesema uniamini tena.
Nisikilize basi. Nisikilize basi. Sijasema kwamba sikuamini. Ile ni ndoto tu, na ndoto tunaotaga. Sijui kama umenielewa. Mimi inabidi utambue ni jinsi gani nakupenda, yani bado nakupenda sana. Nikikuona moyo wangu unashtuka sana. Sijui kama umenielewa. Na hilo swala sio kwamba mimi nimelivalia njuga sijui ni hapana. Sijui umenielewa. Kama nimekukera naomba hilo ulifute katika akili yako.
Sawa, nimekubali. Hili jambo nalifuta. Ila na zawadi zangu nazitaka.
Usilo usijali, ila hapo kwenye lolote hapo, mimi lolote ninalo bwana, na likiungo langu hilo. Ila usijali, vyote utavipata kwa wakati. Sawa eh? Tabasamu basi.
Basi nenda.
Sawa bye. I love you so much. Mwah.
Afadhali mzee nimekaa na wewe. Mganga uchwala sijui. Uliniahidi nini? Umeshasahau. Kule nishapungua. Hiyo hela iko wapi?
Nilikwambia siku mbili. Yaani leo imezidi tu siku hii moja, zimekuwa tatu. Yule jamaa mimi alinidanganya kwamba anayo. Kumbe mbuzi hana mpaka kanunue.
Na nilikwambia toka ile siku, nikwambia waganga nyinyi waongo. Nimemfungua ukasema akinipa tu mbuzi nauza na kuletea 50,000 yako. Kwa hiyo naiomba tafuta kwingine unipe. Kwa hiyo nilikuwa nategemea pale.
Yaani hapa nakwambia imekuwa shida hii.
Kwa nisikilize wewe mzee, kesho nafuata hela yangu na niikute.
Sawa. Mimi kesho nitaandaa hela yako.
Wewe sema tu sawa. Yaani kesho mapema sana naipata hiyo hela, iwe sio umepata hujapata utajua mwenyewe. Mimi nakitaka unipe hela yangu.
Wewe umeenda kumtokea mpenzi wangu. Sio tu kumtokea peke yako, umeamua uvae na sura yangu. Yaani umejitokeza mara hizi mara mbili, kwa sura yako na kwa sura yangu. Unajua pale ulipotuacha ameniambia. Kwa hiyo unataka nini hasa?
Shu. Hivi siku hizi una matatizo gani? Yaani badala ya kuwaza kazi, huwa unawaza mapenzi. Alafu isitoshe, umejuaje kama mimi ndiye niliyoenda kukuharibia? Unaacha kuwaza mambo ya msingi, mambo ya kazi, mnaanza kufikiria mambo ya mapenzi. Hivi kwanza una taarifa? Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, Malkia amepoteza Lupingu. Na haufahamu. Unawaza tu mapenzi badala ya kuwaza vitu vya maana. Na chanikera bwana.
Sasa mimi mambo ya Lupingu yananusu nini?
Yanakuhusu.
Ah, mimi hayanihusu. Siku yote mkamata na ngozi ndo mla nyama. Aliyopoteza ndo aitafute. Mimi sihusiani. Kilicholeta hapa, yani ambacho tukizungumzia sasa hivi, kwa nini wewe unaenda kwa yule mtu? Huoni kama itakuwa shida? Kwanza itakuwa shida kwetu wote kwenye kazi na kwa upande wangu mimi. Na ile lengo lako nalijua. Wewe hutaki mimi na mahusiano na yule.
Kwa kijana wa watu una mpango uje umtoe kafara, si ndio? Najua kabisa kwenye ukoo wenu huna mtu yeyote wa kumtoa kafara. Kwa hiyo unajifanya unampenda, Kumbe lengo lako ni kumtoa kafara. Sasa hilo unalotaka kulifanya hautakuja kufanikiwa. Kwanza sio damu yako.
Nikwambie mwenzangu, tafuta na wewe kwako, huo ni wivu tu na kusumbua. Yule ni mpenzi wangu, eti sio damu yako. Yule kuna vitu tumeshare. Tafuta na wewe kwako wa kumtoa kafara. Mimi unajua nimemwandaa yule kuanzia lini yule, nahangaika naye mpaka leo. Alafu wewe nengeneka tu.
Wewe tuko naelekea huko.
Tusipangiane kwanza, njia yote napita mimi jioni. Ah, changanya.
Oya, tukutane kazini eh?
Na tuishie kwenye kazi tu.
Aha. Kumbe maneno nayoyasikia ni kweli. Lupingu utakuwa umepoteza. Na leo hii nimejithibitisha mwenyewe kwamba Lupingu hauna. Kwa sababu Lupingu ulitakiwa kuwa nayo shingoni, lakini sasa hivi hauna. Sasa nimeshajua Lupingu utakuwa umepoteza. Malkia, sina mengi, uwe na siku njema.
Cha kuokota